Vigezo vya kielimu. Na hii ya tatu, hii sasa ni kubwa zaidi, nambari moja, kwa sababu haqul yaqin hii maana yake umei experience mwenyewe. Kama ni moto, we ulishawahi kuungua we mwenyewe binafsi, unajua moto unavyounguza, unajua adhabu yake, unajua maumivu yake. Mmefahamu hiyo tofauti eh? Haya, kwa hiyo yaqini ni uhakika wa jambo kwa 100%, lakini huo uhakika nao umegawanyika katika vigawanyo kama hivyo. Kuna ilmu lyaqin, na ndio maana pale mwanzo Allah akasema lau taalamuna ilma lyaqin, wallahi nyinyi mngelikuwa mnatumia vigezo vya kielimu tu mkapata yakini ya mnachosimliwa, elimu yenu tu, msingefanya upuuzi kama huu. Lakini mnafanya upuuzi kwa sababu hata hizo akili zenu hamzitumii vizuri. Kwa hiyo elimu zenu bado hazijawawezesha kuboreka. Sasa kuna siku thumma lataraunaha aina alyaqin, haya mnayoambiwa leo kwa kusimliwa, kuna siku mtakuja kuyaona kwa macho yenu, na mtaambiwa hasa hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndo moto ambao mlipokuwa duniani mkisimliwa mlikuwa mnakadhibisha, mnapinga. Sasa ule moto ndo huu. Afasihrun hadha, je, huu ni uchawi? Mnajalia hapa kama mmefanyiwa kiini macho, kama mnaangalia picha, au ni moto kweli? Ama antum la tubsirun, au hamuoni leo kama huu ni moto kweli? Huu ni moto. Sasa pale mmeuona kwa macho yenu, alafu ndo mtaambiwa islauha, kwa sababu ya makosa yenu leo ingieni humu. Islauha, ingieni motoni. Fasbiru au la tasbiru, tena mkifika huko mkivumilia msivumilie, sawaun alaikum, vyovyote mtakavyoamua ni sawa tu kwenu. Yani mkiingia humo mkisema mjikaze kiume, muvumilie, mnyamaze kimya, sawa, lakini mnaingia humo. Mkisema mkifika humo mpige kelele, mulie, muomboleze, sawa, lakini mnaingia humo. Fasbiru au la tasbiru, ingieni humo mvumilie au msivumilie, sawaun alaikum, vyovyote tu mtakavyoamua sawa. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, hakika leo munalipwa kile ambacho duniani mlifanya. Kwa hiyo uzembe wenu gharama yake ni hii, tumikieni adhabu. Hiyo ndo tofauti ya hiyo yaqini. Ilmu lyaqin ndo ndogo, kubwa yake ni ainul yaqin, yaqini ya kushuhudia kwa jicho lako, na kubwa zaidi ni haqul yaqin au haqiqatul yaqin, ni ku experience mwenyewe lile jambo likakufika wewe mwenyewe, hiyo ndo inakuwa hakika. Wakisimulia watu maafa ya moto na maumivu yake, kama ulishawahi kuungua wewe unakuwa ni msimuliaji mzuri zaidi, maana una yakini ya uhakika ya unachosema. Kwa leo inshallah tumemaliza sura yetu hii, Suratul Haqa. Labda niirudie tena alafu tuanze sura nyingine insha Allahu taala. Lau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, lau huyu mtume wenu angelituzulia baadhi ya vijineno, yani maneno yako kimwenyewe akayasema akasema haya ni ya Mungu, sio sehemu ya maneno aliyoshushiwa. La akhadhna minhu bilyamin, tungelimshika kwa nguvu zetu zote kwa adhabu. Thumma laqata'na minhu alwatin, alafu tungeukata mshipa mkuu wa moyo wake, tungemalizana naye kama wanavyosema Waswahili. Na kama tungemwadhibu adhabu hiyo, fama minkum min ahadin anhu hajizin, katika nyinyi asingelitokea yoyote kuingilia kati kuzuia maamuzi yetu ya kumwadhibu kiumbe wetu, hata kama wako wanaompenda sana, wataalamu kupita kiasi, wana nguvu za maamuzi, Hatokei yoyote kati yenu kutuzuia kufanya ambalo tungetaka kufanya. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, hii Qur'ani imekuwa ni mawaidha tu kwa wacha Mungu. Wacha Mungu wananufaika nayo sana, wanawaidhika sana kupitia hii Qur'ani. Wa inna lana'lamu, na sisi tunajua, anna minkum mukadhibin, kwamba katika nyinyi wako wanaoikadhibisha, hawaamini haya maneno ya Qur'ani. Tunajua kwamba viumbe tumeumba wenyewe, tunawaambia maneno lakini hawakubaliani nayo, wanayakataa. Wa innahu la hasratun ala alkafirin, lakini kukataa kwao kutakuja kuwa ni majuto tu kwa wanaokataa wenyewe, makafiri. Kuna siku watakuja kujuta, watajisikitikia. Wa innahu la haqqul yaqin, na wallahi hii ni haki ya yaqini, haki ya yaqini. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi wewe unayejitambua litakase jina la Mola wako aliye mkuu. Muheshimu, mtii, muogope Mola wako. Tunaingia kwenye sura nyingine, sura ya 68 kwa mpangilio wa mashaf, Suratul Qalam. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Suratul Qalam min as-suwaril makkiyya. Suratul Qalam ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Maka kabla ya hijra, allati tuni bi usuli al-aqidati wal iman, inazungumzia maudhui yake upande wa aqida ya Uislamu na iman. Waqad tanawalat hadhihi suratu thalathatu mawadhi'a asasiya, hii sura inatuelimisha maudhui tatu za msingi. Suratul Qalam ina maudhui tatu za msingi. Wahia, maudhui zenyewe ni hizi. Awalan, ya kwanza, maudhuu risala, maudhui ya utume. Washabha allati atharaha kufaru Makka, au washubaha allati atharaha kufaru Makka. Pia sura hii inazungumzia shubha ambazo wamezieneza makafiri wa Maka haula da'wati Muhammadin ibni Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Wameeneza athari mbaya kuhusiana na dawa ya Muhammad, kuhusiana na anachokilingania Muhammad, wamekitangaza vibaya kwa watu. Kwa hiyo sura hii inaelezea maudhui hiyo moja. Thaniyan, maudhui ya pili, qissatu ashabil janna albustan. Maudhui ya pili mmezungumzwa kisa cha watu wa janna. Ashabul janna hawa sio hawa watu wa peponi, aa. Maana yake albustan, kuna shamba fulani hapa hapa ardhini, ni wanadamu wa kawaida tu hawa, hayakutokea mbinguni hayo mambo, hapa hapa ardhini. Kuna mtu alikuwa kamiliki shamba lake, na kwa ufupi inaelezewa historia ya hilo shamba. Libayani natijati lkufri biniamillahi taala. Allah ametoa kisa hicho cha shamba, mafuhumu yake itubainishie, tujifunze kupitia na kisa hicho natija ya kukufuru neema za Allah. Ukikufuru neema za Allah, matokeo yake yanakuwa kama hivi. Unaweza ukakufuru neema halafu Allah akakupa adabu ndogo ndogo za duniani kama hawa ashabul janna walivyofanyiwa. Tutaipata hiyo taarifa katika sura hii inshallah. Thalithan, maudhui ya tatu, al-akhiratu wa ahwaluha wa shadaiduha. Kwenye sura hii tunazungumziwa habari za akhira na shida zake na mateso yake. Wama aadda Allahu lilfariqaini. Pia tunazungumziwa kwenye aya hizi mwisho mambo ambayo Allah amewaandalia waja wake wa makundi mawili.
Makundi mawili, almuslimina walmujrimin, watu waliojisalimisha kuyakubali maagizo ya Allah ndo muslimin, wamesarenda, wamekubali. Walmujrimin, na watu wenye kukosea yale walioagizwa wanayakataa. Kwa hiyo wanachokifanya nje ya maagizo kinakuwa ni jarima. Jarima ni kosa la jinai, kosa la makusudi. Usifanye hichi, we ukafanya, we kama nani? Usiibe, unaiba. Usizini, unazini, alafu unajiita Muislamu. Hiyo inakuwa ni jarima, unafanya kosa, na hilo kosa halitaishia hapa, lina matokeo yake. Kwa hiyo matokeo ya watu wanaoishi leo hapa Allah ameyatangaza kwenye sura hii huko mwisho. Walakinna almihwara, lakini kiini, core point, mada kubwa, alladhi taduru alaihi suratul karima, ambayo sura hii ndiyo imezungumzia kwa ujumla wake, huwa maudhuu ithbati nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Core point, sura hii inatuthibitishia maudhui ya uthubutu au kuthibiti kwa utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inatuthibitishia hii sura kwamba Muhammad ni mtume miongoni mwa mitume waliotumwa na Allah, hata kama kuna watu wanakataa hivyo, lakini sura inathibitisha huyu ni miongoni mwa mitume wa Allah. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu bilqasami ala rifati qadari rasuli sallallahu alayhi wasallam. Imeanza sura kwa kiapo, na kilichoapiwa ni kutaja ukubwa wa cheo cha mtume sallallahu alayhi wasallam, wa sharafihi, na hadhi yake, wa baraatihi mimma alsaqahu bihi almushrikun, na yale ambayo ya uzushi waliomzushia hawa washirikina, min ittihamihi, mambo mbalimbali waliomtuhumu nayo, wa hashahu, na kaepukana nayo mbali kabisa, wamemtuhumu kwa mengi. Biljununi, kwa mfano wamemwambia mwenda wazimu, wakati ni mtu mwenye akili yake timamu, hakuwa na wazimu. Wabayanat, na pia sura hii imebainisha akhlaqahu alazima, tabia zake tukufu. Huyo anayeambiwa mwenda wazimu ni kiumbe mwenye tabia tukufu sana. Wa manaqibuhu samia, na nafasi yake katika jamii ni kigezo cha hali ya juu kabisa. Nuni walqalami wama yasturun ma anta binicmati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun wa innaka la ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsiruna biayikumul maftun. Thumma tanawalat, alafu ikasimulia hii sura mawqif almujrimina min da'wati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sura imetusimulia nafasi ya hawa wanaofanya makosa upande wa dawa ya mtume. Je, wanahusika na mtume huyu au hawahusiki? Sura inatusimulia. Wama aadda Allahu lahum min aladhabi wan nakali. Pia sura inatusimulia yale ambayo Allah amewaandalia wanaompinga mtume sallallahu alayhi wasallama katika adhabu na mateso mbalimbali ya akhira watakayokutana nayo. Mtume akaambiwa, fala tuti'il mukadhibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla halafin mahinin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu ala alkhurtum. Thumma, kesha baada ya aya hizo, darabat mathalan likufari Makka, sura ikatupigia mfano kwa makafiri wa Maka, fi kufranihim ni'matallahi aluzma. Makafiri wa Maka walikuwa na tabia mbaya ya kuzikufuru neema kubwa kubwa za Allah, bibi'thati khatami ar-rusuli sallallahu alayhi wasallam, Neema kubwa kuliko zote ambazo wameneemeshwa nazo watu hawa ni kule kwenye jamii yao, kwenye familia zao, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ilaihim, akatumwa kwao, halafu wakamkadhibisha. Watakdhibihim bihi, na jinsi walivyomkadhibisha mtume wao huyu. Biqissati ashabil janna, Allah ametupigia mfano wa kitendo walichokifanya watu wa Maka ni sawa sawa na mfano wa kitendo walichokifanya hao watu wa shamba, watu wenye shamba. Ndio maana hicho kisa kikawekwa hapo, kinafananishwa na kitendo walichokifanya Makureishi, kinafanana na kitendo walichokifanya wamiliki wa hilo shamba. Aljanna hii alhadiqa ni bustani, dhatul ashjari wazurui wathimari, ni shamba lililokuwa lina miti ya matunda na mimea mingine midogo midogo. Haithu jahadu ni'matallahi, watu wenye shamba hilo walizipinga na kuzikana neema za Allah. Wamanau huquqa alfuqarai walmasakin, wakanyima haki za mafakiri na maskini. Wakasema tunaenda kuvuna leo, masikini asitufate yoyote, haonji mtu kitu. Fa ahraqa Allahu hadiqatahum, Allah lile shamba lao lililokuwa limesheheni mazao akalichoma moto. Wao hawajafika shambani, shamba likachomwa moto. Wajaala qissatahum ibratan lilmu'tabirin, kisa chao wamiliki wa shamba hilo kikafanywa ni mazingatio kwa watu wenye kuzingatia, kikajaliwa kiwe ni somo kwa watu wengine. Wenye shamba walipofika shambani kwao baada ya kuteketezwa, wakasema inna la mughramun bal nahnu mahrumun, tumetumia gharama nyingi kutunza shamba hili, alafu mazao yashakubali, leo tumekuja kuvuna, tumenyimwa mazao yake. Lakini hilo lilitokea kwa sababu ni malipo ya jeuri walioifanya, na wao wakalipwa jeuri vile vile. Kisa chenyewe kimeanza kusema inna balawnahum kama balawna ashabal janna, hawa watu wa Maka tumewafanyia mtihani kama ule mtihani tuliowafanyia watu wa shamba, watu wenye kumiliki shamba. Idha aqsamu la yasrimunaha musbihin, waliapa tunaenda kuvuna mapema tu alfajiri, tutokeni ili asitufuate mtu. Wala yastathnun, wala hawakumvua yoyote katika hawa watu wanaowakimbia. Hata hawakusema labda tumchukue fulani na fulani, labda tumpe fulani na fulani. Hawakumvua yoyote, wamewakomalia mafukara wote na maskini wote. Fatafa alaihim taifu min rabbik, shamba lao likatembelewa na watembeleaji kutoka kwa Mola wako. Wahum naimun, wakati wenyewe wenye shamba wamelala nyumbani, hawajatoka bado. Wao wamelala, wamepanga tunaenda kuvuna kesho. Basi usiku huu shamba likatembelewa na wageni wa Rahmani. Fa asbahat kasarim, wageni hao wakalishughulikia, wakabakisha ile ardhi kama jangwa, haina mti wala mmea wowote. Wakati jana tu wenyewe wamekuja, mazao tele, leo yanahitaji kuvunwa, wamekuja hamna kitu. Ila akhiri alayati, mpaka mwisho wa aya. Thumma, kesha baada ya hapo aya za sura hii, qaranat suratu baina almu'minina walmujrimin, sura yetu hii imewaambatisha pamoja baina ya Waislamu waumini na wenye kufanya makosa, wamewekwa pamoja ala tariqati alqur'ani. Hii ndo dasturi ya Qur'ani fil jam'i baina at-targhibi wa tarhib. Qur'ani huviweka vitu pamoja, kikatajwa hiki na hiki kwa utaratibu wa kuwafanya wasomaji wa Qur'ani wahamasike na waonyeke. Wanapewa picha ya vitu vizuri, ikimaliza wanapewa na picha ya vitu vibaya, wapate kuwa na nafasi ya kuchagua wanataka kipi, wanapenda kipi. Kwa hiyo Qur'ani imefanya hiyo kazi, na kwenye sura hii Allah ametuwekea mfano huo.
Akasema afanajalu lmuslimina kalmujrimin, kuna Waislamu kwenye jamii ya watu wanaoishi duniani na kuna wengine hata wanaojiita Waislamu lakini mujrimin, wanafanya makosa kwa sababu tu ya jina Waislamu. Allah anauliza suala, hivi nyinyi mnafikiria wale Waislamu ambao wanajizuia kufanya makosa na wanafata utaratibu, munafikiria mwisho wa siku wakirudi kwetu tutawatriti sawasawa na waliofanya makosa? Afanajalu, hivyo sisi tutawajalia almuslimina, watu waliojisalimisha wakafata utaratibu wakajitahidi katika kheri, munafikiria tutakuja kuwatriti kama waliofanya makosa? Haiwezekani. Aliyejitahidi kufata utaratibu hatokuwa sawa na ambaye hakuuheshimu utaratibu. Malakum kaifa tahkumun, hasa nyinyi mna nini? Mmefikwa na nini? Watu wenye akili zenu timamu, watu mnaosoma mkaelewa, mnahukumu vipi mambo? Mnahukumu vipi mambo? Mnafikiri kama mnavyoishi hapa mmechanganyika na huko mnaenda kuchanganywa tu? Hawa wapi Waunguja? Waunguja watu wazuri, wapeleke peponi. Hivyo hakuna. Kila mmoja atapata matokeo ya jitihada yake. Aliyejituma akatenda akawajibika hatokuwa sawasawa na ambaye kakataa kufanya hivyo. Ndo maana yake. Watanawalati suratul karima, na pia ikatuelezea sura hii tukufu alqiyamata wa ahwalaha, imetuelezea mambo ya kiyama na hali zake na vitisho vyake. Wa mawqif almujrimina fi dhalika alyawm alasib, pia ikatusimulia nafasi ya waliofanya makosa kwenye siku hiyo ngumu watakuwa hali gani. Alladhi, mtu aliyefanya makosa ni mtu ambaye yukallafuna fihi bisujudi lirabbil alamin fala yaqdirun, watapewa test kuonyesha kwamba Muislamu, lakini Muislamu huyu mzuri na Muislamu mwingine si Muislamu mzuri. Huyu kajitahidi kufanya vizuri mpaka kaondoka duniani na jitihada yake imeonekana. Huyu mmoja mzembe anafanya kila analojaliwa, halafu anatosheka tu na kusema Allahu ghafuru rahim, Allahu ghafuru rahim. Hawa mnafikiri tunawatriti sawa sawa? Hatuwatriti sawa sawa. Sasa siku hiyo ya mwisho kutakuja kufanywa mitihani midogo midogo. Waislamu wa kweli watapasi mitihani hiyo, na wale waliokuwa sio wa kweli itakuwa ni sababu ya kuenguliwa, watafeli hiyo mitihani. Kivipi? Si mitihani kama ile ya duniani, tutakuja kusoma kwa uhakika wake aya tukizifika. Yukallafuna fihi, wale Waislamu ambao hawakuwa wazuri, Waislamu wanafanya makosa, watalazimishwa kule akhera bisujudi lirabbil alamin, wamsujudie Allah mola wa ulimwengu. Wataambiwa wasujudi sijida moja tu, fala yaqdirun fala yastati'un, hawatoweza. Kama vile Allah alivyosema kwenye suratu Yasin, wamtazu lyauma ayuha almujrimun. Tunazungumza mujrimun, inawezekana ni Waislamu, lakini mujrimun, wamefanya jarima. Siku ya Kiyama wanajichanganya kwenye makundi ya Waislamu. Hanye mbona hivi? Hana si Waislamu. Kama fulani anaenda huku na mimi huyu nilikuwa ninampita, mimi mkubwa kuliko yeye, mimi nilifanya kuliko yeye, kwa hiyo mimi nimo kwenye kundi hili, ni Muislamu. Muislamu basi we katika